Imeniumiza tukio na ajenda yangu inaenda kwa Mrisho Gambo. Ametuomba kura zetu kama tumpatie kura, lakini barabara mpaka sasa hivi hajatengeneza. Anapokea mshahara wa nini? Bungeni anaenda kufanya nini? Aliweka ahadi baada ya kura anatengeneza barabara. Ina maana ni barabara gani anayetengeneza? Basi kama hawezi, ampe mwingine atutengenezee barabara, watoto wetu wawe salama kama wazazi.
Kipindi kama hiki nadhani kila mtu ameona madhara na kila mikoa imepata madhara mengi sana. Kwa hiyo tujitahidi hata si wazazi, unapoona mvua imekuwa nyingi sana ambayo sio ya kawaida, tujitahidi sana kuwazuia watoto wasiende hata shuleni. Hata kama ni hivyo viboko tu acha watandikwe, lakini nadhani hata walimu sasa hivi wameelimika kulingana na maafa yaliyotokea.
Katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, magari yote ya shule yaanze kutembea saa 1:30 asubuhi. Hii itatusaidia hata tunapopata tukio kunakuwa kumeshapambazuka na tunaweza tukapata msaada wa haraka. Lakini lingine hili liende kwa wenzetu wa trafiki, mtusaidie sana kuyakagua mara kwa mara magari haya. Na wakati mwingine mkiona hali ni mbaya, inaweza ikawa ni mchana au saa ngapi, lakini ukiona hali ni mbaya ya mvua, zuia haya magari yasitembee mpaka hali itakapokuwa shwari, sababu maisha ya mtu yana thamani kubwa sana. Na niseme tu, tunasema kifo hiki ni mpango wa Mungu, lakini kilikuwa na nafasi kubwa ya kukizuia. Watu walimuonya mwenzetu yule kwamba haya maji huwezi kupita, kwa sababu ya jeuri na kiburi akalazimisha, akahatarisha maisha ya watoto wema na watakatifu. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu wa shule mtusaidie sana kumonita haya mambo. Lakini ndugu zangu, tunapotafakari mambo haya lazima tujikumbushe chanzo ni nini. Tusipojua chanzo hatutajua namna ya kutibu haya matatizo.
Na bila Mungu hatutaweza kupokea uzito huu ambao unatokana na maisha yetu sisi binadamu. Hakuna lugha ambayo itaeleza vizuri hali hii. Ni wakati wa majonzi na huzuni, ni wakati ambapo tunyanyue macho yetu kwa Mwenyezi Mungu tukimwomba atupe nguvu ya kupokea hali hii, atupe uponyi, tukielewa kwamba sisi kama watu wa imani, kifo sio mwisho, ni mlango. Hilo ni jambo ambalo la msingi sana kwa watu ambao wana imani. Ni huzuni kwa wazazi, ni huzuni kwa familia, kwa walimu na wanafunzi wenzao. Ni huzuni kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, hawa wameondolewa kwetu mapema sana. Poleni waombolezaji, poleni sana wazazi, walimu. Haya ni maneno, lakini hakuna mengine, ni pole. Tukimkabidhi Mwenyezi Mungu nafsi ya kila mmoja, tuupokee msiba huu kwa imani, sio kwa hukumu wala mkato wa tamaa.